Naitwa Shamata Mohamed Hemedi, ni clinical officer katika hospitali ya Micheweni na ni in charge wa madaktari wa nje wa outpatient. Mnamo tarehe 26 mwezi wa 7 majira ya saa 1:17 nilipokea mgonjwa ambaye alikuwa kwenye wheelchair. Nilikabidhiwa na mlinzi ambaye mgonjwa huyo ilisemekana alikuja muda kwa ajili ya kutafuta huduma ya daktari, lakini daktari ambaye nilimpanga kuingia usiku alikuwa yuko kwenye wagonjwa waliolazwa ndani kwa ajili ya huduma nyingine zaidi. Nilimpokea mgonjwa nikamtibu kama vile ambavyo inastahiki, nikamwandikia checking za kufanya. Kiukweli mgonjwa hakuwa serious ya kuhitaji huduma ya dharura kama vile ambavyo wao wenyewe wanadai, bali mgonjwa alikuwa na tatizo ambalo alikuwa nalo wiki 2 zilizopita na alikuja hapa kwa ajili ya vipimo na kipimo chingine kwenda kufanya katika hospitali ya mkoani. Baada ya hapo nilimlaza mgonjwa ndani kwa ajili ya matayarisho ya kumpeleka mkoani, lakini kwa bahati nzuri ama mbaya sikuweza kuonana naye tena yule mgonjwa kwa sababu wao wenyewe waliamua kwenda nyumbani kwa ajili ya kukandwa pamoja na kuruhusiwa na kujiamuru wao wenyewe kwenda naye nyumbani kwa ajili ya matibabu ya kinyumbani zaidi. Nimaanishe ni hivyo tu ambacho nilikipokea leo.
Naitwa Hamadi Yusuf Haji, mfanyakazi wa hospitali ya wilaya Micheweni. Siku ya tarehe 26 wakati wa saa 12:45 alitokezea kombo jichwa barabarani kabla ya kuingia hospitali na kuendelea kurapu. Baada ya kurapu, mimi nikamfuata direct kumuuliza kuna tatizo gani na kunisimulia kwamba ana shida daktari. Baada ya kunieleza kama ana shida daktari, nikafanya mazingira ya haraka haraka kumchukua mgonjwa na kumpeleka chumba cha daktari. Baada ya kumpeleka chumba cha daktari, nikamkabidhisha daktari ambaye Dr. Shamata na kumshughulikia, na badala ya hapo wakahitaji vipimo na wakaandikiwa fomu ya kwenda vipimo kwenye maabara na kupelekwa kwenye huduma ya kimaabara. Lakini kutokana na sisitizo ambalo alilionyesha kwenye video au kwenye kamera ni kwamba tukio alilolifanya alilifanya kabla ya kutibiwa. Ina mantiki kwamba daktari wakati huo alitoka moja kwa moja kuelekea jengo jipya, kwa sababu mfumo wa registration tunafanyia hospitali kongwe, lakini wagonjwa wa kulaza tunakuja jengo jipya. Wakati anafanya review ya wagonjwa waliolazwa usiku, sio kipindi ambacho alikuja asimkutie daktari. Ina mantiki kwamba alikuwepo mfamasia ambaye ndo anaangalia population ambaye atakuja mgonjwa yoyote ili atoe taarifa kwa daktari. Kwa nasaba huo, yeye Kombo nikamwasilisha kwa daktari pamoja na mgonjwa wake, na mgonjwa wake alikuwa na tatizo la stroke, lakini akaandikiwa vipimo na daktari akamshughulikia na akapelekwa maabara. Lakini kwa suala la video ambalo alilionyesha kwa jamii ni kwamba alionyesha alilipiga kabla ya kuhudumiwa. Hilo ndilo uelewa wangu.
Mimi naitwa Sharif Sheikh Hamadi, ni afisa tabibu katika hospitali ya wilaya Micheweni. Mimi tarehe 26 ilikuwa nimeamkia katika hospitali hii ya Micheweni ambapo ni sehemu ya kufanyia kazi. Majira ya saa 12:15 kuelekea 12 huko dakika 20 na kadhaa, nilitoka katika hospitali ya Jengo Kongwe ambayo kuwa ni sehemu ya mapokezi, nikaja hospitali ya Jengo Jipya ambayo kuwa ni sehemu tunalaza wagonjwa. Kikawaida sisi tunatoka kule Jengo Kongwe kama itakuwa hapana wagonjwa, tunakuja kuangalia wagonjwa ambao kuwa ni wa dharura ili kuweza kuendelea na kuwapatia matibabu sahihi. Nilipoona kwamba pametulia hapana wagonjwa, nikatafuta mfamasia wangu nikamweleza kwamba mimi niko kule naenda kuangalia wagonjwa wa dharura. Nikaenda kuangalia wagonjwa wa dharura. Baadaye nikapigiwa simu na in-charge wangu kwamba twenzetu kikaoni. Nikatoka kule nikaja Jengo Kongwe nikamuona in-charge anaenda kikaoni, lakini kabla ya kuenda kikaoni nikamwambia mimi pana mgonjwa hapa nataka nimuone. Mgonjwa ilikuwa anaitwa Kombo. Kombo akaingia chumbani nikamhudumia, nilikuwa nalalamika maumivu sana ya tumbo, lakini nikamwangalia vizuri kwa kina na nikamwandikia dawa na kwenda kupatiwa kama shida zake zinavyoeleza.
Lakini wakati huo kumbe huyo mgonjwa nilipokea mimi, kumbe ilikuwa na yeye kaja na mgonjwa kabla, lakini nilikuwa sifahamu.